Yeza, wagwan, I hope you good kokote ambako umetegea sikio lako. Leo ni siku ya Jumapili, weekend fulani hivi ambayo imepoa kinoma noma na watu wanaendelea na swaumu zao kama kawaida. Ila sasa hivi najua kwamba tayari tumeweza kupata iftari. Hivi ni iftari ama ni iftari? Basi hebu nijuze, dondosha comment yako kule YouTube. Sasa unaambiwa kwamba bidada Paula sasa hivi yuko hapa nyumbani katika ardhi ya Tanzania na anaendelea na mbinge zake zingine kama kawaida, na tunafahamu kwamba ni amekuja likizo tu baada ya muda mrefu kidogo kuwa nchi za nje kwa ajili tu ya masomo. So this time amekuja nyumbani kupumzisha akili na kuweka mambo yake mengine sawa, then baada ya hapo atarudi tena chuo na ataendelea na mbinge zake zingine kama kawaida. Sasa kuna video clip ambazo zimeibua maswali mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu wamekuwa wakini-DM sana wakiniuliza kuhusiana na hii issue. Sasa mi bado sijaelewa ni kwa nini wanazengo wamekuwa wana DM na wanataka kufahamu hizi mambo. Sasa kuna video clip ambazo Paula aliziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram zikimuonesha akiwa kwenye bonge moja ya hoteli hapa nchini Tanzania ambayo ni hoteli yenye uwazifa na hoteli kubwa kidogo. Tukizungumzia kwenye hoteli ambazo wanafika watu viongozi wakubwa, hii pia ni hoteli ambayo viongozi na watu mbalimbali wa kutoka nchi tofauti tofauti hufika hapo na kwa ajili tu ya mapumziko yao, then wataendelea na utaratibu wao wengine ambao umewaleta hapa nchini. Sasa Paula bwana ameonekana kwenye hiyo hoteli ambayo inafahamika kwa jina la Coral Beach ambayo inapatikana huko Masaki. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana, watu wanauliza pale hotelini Paula atakuwa amekwenda na nani? Sasa kuna video clip ambazo Paula alishare kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story aliziposti hizi video, ndo zimeibua maswali mengi sana. Watu wakawa wanajiuliza amepelekwa na nani pale, mbona hatuoni, tunamuona tu yuko peke yake nini? Alisnap kwanza hoteli yenyewe, then baadaye akatuonesha akiwa chumbani, tena akiwa katika zile nguo ambazo za kihoteli kabisa, yani yuko kabisa, unajua kabisa huyu mtu hapa kuna jambo ambalo litakuwa linaendelea kwa namna moja ama nyingine. Yale mataulo fulani hivi, sijajua kwa lugha ya Kiingereza anaitwaje, sijui kwa sababu hamjanipeleka shule wanazengo, naomba mniache kuhusiana na hilo. Sasa kuna video clip ambazo Paula bwana ameziposti na zimezua taharuki kubwa sana katika mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti. Watu wamekuwa wakiuliza sana imekuwaje nini na nini. So bata ambalo anakula Paula so bata la mchezo mchezo. Lakini za ndani kabisa zinasemekana kwamba Paula na Rayvanny hivi sasa hawako tena pamoja. Hizo ni za ndani, ila wao wenyewe bado hawajathibitisha. Lakini kwamba maswali yamekuwa ni mengi pale, amepelekwa na nani, imekuwaje nini, mbona tunamuona yuko na mtu. Kuna video clip ambayo moja ambayo alisnap alikuwa ameshika glass ya juice, lakini kwa jinsi unavyoiangalia, yani avosnap alikuwa ameshika glass ya juice, lakini kuna mtu mwingine alikuwa anaonekana upande mwingine, yani kuna glass afu kuna kipande tu cha mtu ambacho kinaonekana. Watu wakawa wanauliza huyo aliyekuwa huku upande wa pili ni nani? Yaani maswali yamekuwa mengi sana. Bidada Paula mtoto wa Kajala Masanja aliweza kushare hizi video clip kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, akitufahamisha kwamba wanazengo, jamani, niko Coral Beach Hotel na naendelea kula bata na naendelea kuenjoy life ya Tanzania kwa sababu uwezo ninao, nia ninayo na malengo ninayo pia. Sasa hizo ndo video ambazo Paula alishare na sisi kupitia ukurasa wake wa Instagram akitujuza kwamba anaendelea kuenjoy na anaendelea kulila bata hapa nyumbani Tanzania. Unalipi la kuniambia kuhusiana na video clip ambazo Paula ametupostia kupitia ukurasa wake wa Instagram? Dondosha comment yako kupitia YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kama Bona TV. I'm got the name. Unaweza kuniita mwanasheria kutoka huku kwetu Uswahilini, mkali wa updates zote ambazo zinakuwa on fire kinoma noma, tunakuwekea hapo and then tunakujuza yale ambayo wewe ulikuwa uyafahamu. Kwa habari, hapa ndipo nyumbani kwake. Mimi ni Mswahili tumwasilishaji ambaye nawasilisha zile zote ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu tofauti tofauti. Ama nini? Good day.